Uislamu unatoa majibu ya changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zinazowapata watu katika maisha yao. Uislamu unazitatua zile changamoto. Hakuna changamoto ambayo ipo afu Uislamu ukakosa majibu. Khatibu amezungumzia masuala ya riziki, riziki kuwa finyu, hali ya maisha kuwa mbaya. Nani wa kulaumiwa? Ndio swali. Maisha magumu, riziki finyu, nani ya kulaumiwa? Wa kulaumiwa ni sisi nafsi zetu, kwa mafundisho ya Qur'ani tukufu. Hali maisha ikiwa mbaya, wa kulaumiwa ni mimi na wewe. Mimi ndio kujilaumu nafsi yetu, nimemkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu yeye ndo asili ya riziki. Riziki anaruzuku Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna kiumbe yoyote anaweza kusababisha maisha yako wewe yakawa mazuri hata kidogo. Kwa hiyo hali ikiwa mbaya ya maisha yangu mimi, kila nalifanya halifanyiki, nani wa kumlaumu? Mimi mwenye nafsi yangu. Ndio Qur'ani. Jambo katika sababu alisema zile sita. Sababu moja amesema ni uchamungu. Uchamungu ni Mwenyezi Mungu akuone kwenye maamrisho, asikuone kwenye makatazo. Tupo hivyo? Sisi binadamu Waislamu tupo hivyo? Maana ya uchamungu, Mwenyezi Mungu akuone kwenye maamrisho, asikuone kwenye makatazo. Waman yattaqillaha, yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, atamjalia makhraja, solution ya kila tatizo. Kila ambapo unaona una tatizo, Mwenyezi Mungu anakupa sehemu ya utatuzi. Yule mwenye sifa ya uchamungu. Sasa nikiona mimi napata matatizo afu njia sizioni, maana niulize nimemkosea Mungu wapi? Lakini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amesema yule atakayemcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, atamjalia katika kila dhiki kuna njia ya kutokea. Kila njia ikizibwa kuna njia Mungu anaonyesha nyingine, pita huko. Sasa mimi na wewe nikiona maisha yangu magumu, kila alifanyiki, nitakiwa nirudi kuuliza nafsi yangu, wapi nimekosea Mwenyezi Mungu. Wayarzukuhu, na atamruzuku katika namna ambayo hakutarajia. Kwa hiyo sifa katika sababu zilizotea khatibu, sifa ya uchamungu kwenye jamii haipo. Tupo tunamuogopa fulani, tunamuogopa fulani, tunamuogopa fulani. Hii inasababisha maisha mabaya. Jambo lingine kumalizia, maana ziko nyingi kusema zote. Amesema atawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiulize nafsi yake, mimi na wewe nimepata tatizo, akili ya kwanza inakuja kwa nani? Ndio tujipime, je, tunamtegemea Mwenyezi Mungu kweli? Mimi nimepata tatizo, janga kubwa, mtoto amekosa ada, hapo sina pesa mfukoni. Akili ya kwanza inaenda wapi? Kuna Mungu tunakuwa yupo ndo anayeruzuku. Kuna bwana fulani hapo, nimpigie simu, bwana nimekwama. Mungu hapa hamna. Kwa hiyo sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa jamii hamna. Sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa jambo langu limekwama, Mwenyezi Mungu inakuja baadaye. Yaani Mwenyezi Mungu inakuja baadaye sana. Lakini sifa ile ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba nimekwama, hali mbaya. Wengi asilimia kubwa sisi Waislamu, nikipata tatizo namtafuta baba mdogo, baba mkubwa, mjomba. Mjomba nimekwama, nimekamatwa na trafiki. Mungu kama Mungu anakuwa nafasi, anakuwa chaguo la mwisho. Sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye sisi Waislamu haipo. Hizi ni sababu ambazo Mungu anapelekea watu wapate riziki. Ukipata matatizo, jambo la kwanza unafikiria kuna Mungu? Hakuna. Sisi asilimia tuko hivyo. Nikipata na mke wangu, mtoto wangu anaumwa ka serious, sina chochote, nimpigie simu mjomba, sina kitu mfukoni, nitakaye nipeleke hospitali. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, idha hazabahu amru, jambo linapomtatiza, namba moja, fazi ya salati, anatawadha swala raka mbili, anamueleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na kadha kadha kadha, alafu watu wanafuata, watu ndio namba mbili. Sisi Mwenyezi Mungu namba ya mwisho, watu namba moja kwanza. Hii inasababisha maisha ya magumu. Atawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Hasa haya sababu mbalimbali nimesema hizi zinazopelekea hali riziki kuwa finyu, maisha kuwa ya hali ya haieleweki. Kwa nikiona hali yangu mimi mbaya ya kipato, ya kila kitu, hakuna mtu wa kumlaumu, ni kuilaumu nafsi yako, kwa Sababu Mwenyezi Mungu ndiyo yeye, na tunasema Mwenyezi Mungu anasema katika mafundisho mengine, hakuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu akamzuia mtu riziki. Riziki haizuii kwa sababu ya maasi. Akiifinya riziki kuna tatizo hapo. Sababu walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim, lau watu wa mji wangeamini na kuwa wacha Mungu angewafungulia baraka mbinguni na ardhini, lakini kadhabu, watu wanakanusha. Mwenyezi Mungu anawapatiza vile vile kwa yale wanayofanya. Kwa hiyo Uislamu umetoa majibu ya matatizo yote ambayo Waislamu wanayo. Kila tatizo ambalo lipo, Uislamu umetoa majibu. Turejee katika dini. Turejee katika dini, tufungue vitabu, kila kitu kimeelezewa. Tatizo la kuto kurejea kwenye vitabu na kutumia akili zetu katika kila mambo. Uona utegemea akili yako, hata kitabu cha Qur'an kimeelezea, ndio inapelekea mambo kuwa mabaya. Kwa ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee katika asbabu ambazo zinapelekea mtu kupata riziki. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni ndio riziki yenu ilipo huko. Riziki yako iko wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Riziki yako wewe haiko kwenye mfuko wa mtu yoyote, wala khatibu wala imamu wala mtu yoyote. Wa fis samai rizqukum, riziki yenu iko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu huko. Ukiona maisha yako magumu, riziki yako kule. Wewe mbembeleze yule kule wa fis samai ambaye yuko mbinguni akufanyie wepesi mambo yaende sawa. Aya ikaendelea, fa wa rabbis samai wal ard innahu lahaq. Kuna watu walikuwa wanapinga pinga nini? Mwenyezi Mungu akatilia mkazo kwa kiapo, na muapa Mwenyezi Mungu mwenyewe na hapa, fa wa rabbis samai innahu lahaq, hakika yake Mwenyezi Mungu anasema ni kweli mbingu riziki yetu iko kule juu. Watu wanambia riziki yako iko kwenye mfuko wa mtu. Hakuna riziki ambayo kwenye mfuko wa mtu abadan. Wa fis samai rizqukum, mbinguni ndio kuna riziki zenu huko. Ukiona mambo magumu, rudi ingia msikitini, sujudu sana, omba dua sana, fanya istighfar sana. Mwenyezi Mungu mambo magumu, Mwenyezi Mungu atarekebisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kurejea katika dini. Jingine, Ijumaa ni siku ya ujumbe. Ijumaa ni khutba ya kupata ujumbe. Tujitahidi sana tuushinde usingizi wakati khutba inaendelea. An-nawmu inda dhikrillahi min ash-shaytan, usingizi wakati wa utaji wa Mwenyezi Mungu unatokana na shetani. Yaani khatibu na hutubu afu mtu akawa anasinzia, hii ni shetani. Tujitahidi sana kumlaani shetani wakati hutuba inaendelea. Dhikri, utajo, hutuba ni sala. Na ndio maana tunaambiwa yeyote atakayemwambia rafiki yake au jamaa yake nyamaza, hali ya kuwa khatibu anazungumza, amefanya upuuzi, na anayefanya upuuzi hana Ijumaa. Ukamwambia ndugu yako nyamaza, acha kuongea, hali ya kuwa khatibu anahutubu, umefanya upuuzi, na anayefanya upuuzi hana Ijumaa. Kwa tujitahidi sana kuulani usingizi wakati hutuba inaendelea, kwa sababu ni message inatupa sisi binadamu. Sasa tukisinzia inakuwa nini maana ya Ijumaa?